In Uganda. Now moving on, the Kenyan government has been challenged to offer asylum to Tanzanian opposition members who have fled persecution in their own country. Opposition leader and lawyer Professor George Wajackoyah says he is currently hosting a couple of Chadema leaders who are in the country seeking refuge. The Chadema leaders say the situation in their country is untenable as the killings, abduction and torture of those opposed to the Samia Suluhu administration continues.
Tarehe 1, tarehe 2 kulikuwa na mauaji makubwa sana yanaendelea katika nchi yetu. Na sababu kubwa ya watu kuuawa ni ile madai ya kutaka mfumo huru wa uchaguzi, kutaka katiba mpya. Vijana hawajasikilizwa kwa muda mrefu, na hata kabla ya uchaguzi hali haikuwa nzuri Tanzania. Yaani ndani tu ya mwezi mmoja, mwezi ule wa 10 kuelekea uchaguzi, vijana zaidi ya 54 walikuwa wametekwa na mpaka sasa hivi haijulikani waliko.
Inatisha kuona kwamba taifa ambalo ilikuwa ni Eden ya amani na utulivu imegeuka kuwa uwanja wa damu, wa damu kabisa. Kwa hiyo mimi na wenzangu na mamia ya vijana wa Tanzania wamekimbia maeneo mbalimbali ya nchi kuokoa maisha yao.
As you know, the situation in Tanzania has become very volatile, frequent abuse of human rights, and no condemnation from African leadership. I therefore act both as a lawyer and a leader of Roots Party in Kenya to bring to the realization of the world that at this particular time and moment, Africa should not be having issues of refugee matters.